Kwa majina naitwa Neema Kaniki, nimetokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia nimefurahi sana kujumuika na vijana wenzangu hapa kwenye event ya Youth Expo. Mimi nimekuja kama trainer, nafanya mambo ya consultation, ni expert kwenye upande wa masuala ya digital marketing. So nilivyopata mwaliko wa kuja kutrain vijana hapa kwenye event hii, kushare na vijana kitu ambacho mimi ninakifahamu, ili na wao kama wanataka kuinvest kwenye mitandao ya kijamii wajue wapi pa kuanzia. Nilijisikia vizuri sana, lakini pia hata session ya asubuhi nimeiona kwamba imeshaanza kuwafungua mwanga vijana, na naamini baada ya event hii wataweza kujua ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya zaidi mtandaoni, na hata wale ambao walikuwa wanafanya halafu walikuwa wamekosa focus wataanza kupata, na wale ambao walikuwa hawajawahi kabisa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, naamini kupitia event hii ya leo wataanza kuichukulia mitandao ya kijamii kama fursa.
Umezungumzia jambo zuri, kulifanya mitandao ya kijamii kama fursa. Vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii na ukiangalia karibu zaidi ya asilimia 60 wanaotumia mitandao ya kijamii ni vijana. Lakini sasa ni kwa namna gani wanavyoweza kuibadilisha kuwa ni fursa, ni changamoto kubwa ndipo ilipo hapo. Vitu gani ambavyo mmeona kwamba vijana wanakwama na nyie mmekuja kuanzia wapi kuhakikisha kwamba mnawapa njia sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii kama fursa?
Kwanza kabisa naweza nikasema vijana ndio wanakwama, lakini sio kwamba wanakwama kwa kupenda. Wanakwama kwa sababu gani? Hata mimi mwanzoni niliponunua smartphone nilijiunga Facebook, nikajiunga Instagram, nikawa na posti picha na birthday na matukio kama hivyo. Lakini nilivyokuja kujua sasa kuhusiana na mitandao ya kijamii, nikajua kwamba kumbe nilikuwa nakwama katika maeneo hayo. Nilikuwa sijui nifanye nini mtandaoni. Nilikuwa naamini tu kwamba nikiingia mtandaoni ni kuposti picha. Kwa hiyo vijana wengi wanapokwama, ambapo unaweza kukuta hawajui kama wanakwama, ni pale mtu anapoingia mitandaoni bila kuwa na lengo. Sababu unaponunua smartphone utaingia mtandaoni huna lengo maalumu, means kwamba hata unavyoenda kuvifanya kule haviwezi kukuletea matokeo. Kwa vijana wanapokwama ni kukosa lengo maalumu mtandaoni. Naamini kama kijana atakaye sikiliza video hii au atakayetazama video hii aanze kujiuliza yeye mtandaoni ana lengo gani. Ukishakuwa na lengo la msingi mtandaoni, lengo litakuongoza ni vitu gani uvifuatilie, ni vitu gani uvisearch, ni vitu gani uposti. Na hapo sasa ukishatengeneza jina kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaokufuatilia watataka kujua kitu kutoka kwako, watataka kujifunza kitu, watataka uwasaidie kazi fulani, na hapo ndo kijana anaweza akatengeneza pesa. Kwa hiyo vijana wanakwama kwa sababu unakuta mtu hana malengo yoyote mtandaoni. Once utakapokuwa na lengo la msingi, utaanza kuona mitandao ni fursa kubwa kwetu sisi vijana.
Unaweza ukatuambia kuna uhusiano gani kati ya mitandao ya kijamii na maendeleo endelevu?
Kuna uhusiano mkubwa kati ya mitandao ya kijamii na maendeleo endelevu kwa sababu vijana ni nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio wanaoleta maendeleo kwenye taifa. Once unapokuwa una kitu ambacho unakifanya, naweza nikasema mitandaoni, ambacho kinakuingizia wewe pesa, hiyo tayari unaongeza maendeleo kwenye nchi. Lakini pia unapokuwa na kitu ambacho unakifanya mtandaoni kitakupunguzia ile kukaa mitandaoni, kutoa comment chafu, kufuatilia vitu ambavyo sio vya maana ambavyo vinaweza vikarudisha maendeleo ya nchi nyuma. Kwa mimi naamini mitandao ya kijamii pia kwa vijana ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa wa kuchangia maendeleo kwa vijana. Ni vile tu kwamba vijana inabidi wawezeshwe kwamba kupata elimu ni namna gani ambavyo watatumia mitandao ya kijamii, uwezeshwaji wa mambo ya internet, kwa sababu mitandao ya kijamii inahitaji internet na vitu kama hivyo.